Na mtazamaji, viongozi wa upinzani wameendeleza wito kwa naibu inspekta wa polisi Elid Lagat na mkurugenzi wa upelelezi Mohamed Amin kujiuzulu kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Wanasiasa hawa Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Martha Karua wakizungumza maeneo tofauti wameendelea kuikosoa serikali kwa mauaji ya vijana kama Seth Olale anavyoarifu.
Akizungumza katika kanisa la Holy Spirit mjini Mwea, kaunti ya Kirinyaga, kinara wa DCP Rigathi Gachagua ametaka naibu inspekta wa polisi Lagat na mwenzake wa DCI kuondoka ofisini kutoa nafasi ya uchunguzi.
CCTV imeonyesha alifika amekufa, akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted.
Gachagua aliyeambatana na kinara wa chama cha People's Liberation Martha Karua wakitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati kutokana na kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara na mauaji nchini.
Parliament is compromised, with except to a few leaders there. So international community must come in through for the people of Kenya to tell William Ruto, no, this is impunity, it's unacceptable, you cannot continue.
Na hapa Nairobi, viongozi wengine wa upinzani wakiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa nao pia walivalia njuga swala hili.
Kwamba Lagat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it.
Toka kwa IG Kanja mwenyewe, mkuu wa polisi, yule wa DCI Bwana Amin, yale yote wameeleza Wakenya na familia ya Ojwang imepatikana kuwa ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga.
Wakizungumza kwenye ibada katika kanisa la Salvation Army, viongozi hao walisema kuwa kamwe hawatajiunga na serikali ya Rais William Ruto ambayo wanailaumu kwa kuendelea kutekeleza mauaji dhidi ya vijana.
I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition ya blood ni ya Ojwang.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.